Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imekanusha taarifa zinazoenea mitandaoni juu ya kupanda kwa nauli za mabasi yaendayo mikoani kwa madai ya ongezeko la bei ya mafuta. Hoja ya SUMATRA imeungwa mkono na mawakala wa usafiri katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani Ubungo, wakisema wanalazimika kutoza nusu nauli elekezi ya SUMATRA kwa kuwa wasafiri wengi wana hali ngumu kiuchumi. Temaluge Kasuga ametembelea stendi ya mabasi Ubungo kujionea hali ilivyo.
Kumekuwepo na tetesi kwenye mitandao ya kijamii kwamba nauli za mabasi yaelekeayo mikoani zimepanda, lakini leo tumekutana na Leo Ngo kutoka SUMATRA tupate ufafanuzi kuhusiana na swala hili, lina ukweli wowote?
Mamlaka mpaka hivi sasa haijapokea maombi yote ile ya kupandisha nauli, japo kwamba kweli mafuta yamepanda, lakini sio kitu kimoja tu ambapo kinapaswa kuangaliwa mpaka nauli iweze kupandishwa. Viko vitu vingi. Kwa mpaka hivi sasa mamlaka haijapokea maombi yote yale, na naomba tu wananchi wapuuzie hizo taarifa za kwenye mitandao, hazina ukweli wowote.
Usimamizi upo, serikali haisinzii. Tupo sisi tunaoshirikiana na serikali ambayo ni jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani pamoja na SUMATRA. Sisi wenyewe sekta ya utetezi wa abiria tuko macho sana na swala hili. Hata wapiga